Lugha za kiasili. Chimbuko la lugha zingine ni mojawapo ya athari kuu ambazo zimepelekea lugha za kiasili kudidimia katika jamii tofauti duniani.
Tunaona kwamba lugha ya mama inaweza kukuzwa katika mitaala ikiwa itahalalishwa kwamba wanafunzi ambao wanajiunga na shule kuanzia chekechea mpaka darasa la tatu wawe wanafundishwa kwa lugha ya mama katika mazingira ambamo wamezaliwa na lugha ambayo inazungumzwa katika eneo ambalo wale watoto wanafundishwa.
Kwa mujibu wa baadhi ya wachambuzi wa lugha, Wakenya wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika kueneza lugha hizi, japo sheria za humu nchini zinapendekeza matumizi ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza kama lugha za kitaifa.
Hili litawezekana ikiwa lugha hizi zetu za asili ambazo zinazalishwa kutokana na tamaduni za jamii mbalimbali tuweze kujing'ang'aniza upande wa kiutamaduni, kwamba tung'ang'anie kabisa utamaduni wetu ambao unashikilia lugha hizi toka mwanzo. Unapata wale watoto wadogo wanafundishwa na wataegemezewa pakubwa upande wa utamaduni.
Athari kuu ya lugha hizi ni lugha ya Kiingereza ambapo hata vitongojini ndiyo inayotumika. Ni nadra kupata kizazi cha sasa kikizungumza lugha hizi kwa ufasaha.
Uzungu kwa kiasi kikubwa umechangia pakubwa katika kusahaulika kwa lugha zetu, na hili limetokana na ukengeushi kwamba wale ambao wanajihusisha na uzungu wanaona kwamba inakuwa bora wao kuzungumza na kujihusisha na lugha ambayo inatoka kule uzunguni.
Kwa kukuza lugha hizi, washikadau wote wanaombwa kuwa na ushirikiano ufao katika kueneza matumizi ya lugha hizi za kiasili.
Kutambulika hata kimataifa kwa wale ambao wanajihusisha na swala kama hili. Mfano jamii za wafugaji kama Wamasai ni lugha ambayo inatambulika kimataifa, na utapata kwamba popote ambapo utamwona mtu amvalia shuka fulani yenye ishara kwamba ni ya Kimasai, basi hilo linaleta katika fikra kwamba tuna Masai hapa, na kama si Mkenya basi atakuwa Mtanzania. Kwa hivyo sisi tujipiganie na tujaribu kuhakikisha kwamba utamaduni wetu tunautegemea sana, kwa sababu utakuza lugha zetu za kiasili na kutambulika mbali.
Brian Nzioki, Undugu TV.